The chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
Wewe Lijo.
Ah, wewe. Vipi mwenjewe leo?
Yeah, nimeenjoy.
Hivi wewe Jibrosi, wewe unajua usafi wa mwili tu, lakini mazingira na usafi wako chooni huoni.
Una shida gani? Bi mkubwa, una shida gani? Unashindwa kusubiria wageni wakatoka wakazungumza mambo yako.
Wageni gani, mgeni gani ambaye mimi sijawahi kumuona humu ndani? Hasa katika chumba chako wewe, wanaingia asubuhi, mchana, jioni. Yupi anisumbue mimi?
Sikia mama, unatafuta pa kufia?
Wewe kitufe. Wewe mfuko wa simenti. Wewe unijibisha mimi. Wewe ni broiler. Kuku wa kizungu. Unayekuwa kwa madawa, ukanitisha mimi. Huu udongo halisi.
Ah, mama. Tafadhali. Hii ni nyama yangu mimi. Juu mpaka chini kiko safi kabisa.
Mwambie.
Maji au mzigo. Acha mambo yako bwana.
Yaani hapa nikivua dera tu hivi nimevaa dera nikasimama na huyu atuendani. Hiki ni kifurushi. Alafu kifurushi cha bei rahisi. Ni cha 500 hata tuzo hakina.
Sikia nikwambie, niwe broiler, kuku wa kizungu. Ndio utamu wa jii.
Unavurugwa wewe, hujijui tu. Pengine hapo kwenyewe umejaa madawa tu.
Wewe fanya tu uende, alafu ukifika utanicheki basi kwenye simu, achana na mambo. Sawa.
Utafunuliwa funuliwa tu wewe. Kifurushi cha simenti wewe.
Hapo mama, sikia. Nilishakwambia tokea muda mrefu. Masuala ya kunifuatilia mimi sitaki. Masuala ya kufuatilia nyendo zangu, mimi naingiza nyama zangu, pisi zangu kali. Wewe kama mzee Madiba anashindwa kukufikisha. Ni bora ukaniambia tu ukanicheki, nakamilishia mambo.
Mimi nikupeleke wapi wewe mwenye vinywele utafikiri mikia ya pweza wewe? Nikikuangalia kuanzia chini mpaka juu wewe, mimi nikupeleke wapi wewe? Sasa kama mzee Madiba hanifikishi, ninachokitaka ni kitu kimoja: usafi utafanya, deki chooni utapiga na humu ndani utahama.
Mzee Madiba akufikishe wewe.
Yaani na bado hapa ni mwendo wa usafi. Utajua mzee Madiba ananifikisha ama hanifikishi. Usafi utafanya na kuhama utahama.
Shayumba bibi mkubwa, nishakuchana muda mrefu sana.
Ah, umefurahi mwenyewe.
Ah, kweli mwanangu ipatikana sasa hivi yani.
Ah, nimewakanyaga.
Kila mkanyaga aso mwanangu.
Si nilimtukana sijui yule. Ah, vipi babu, wewe unafanya usafi mbona ustaarabu unakosa?
Sasa usasa naingia toi babu.
Kwa hiyo mimi nasafisha, nataka uingie kuchafua au sio?
Sasa aje msubirie mtu ndugu yangu.
Da.
Sio baya babu.
Na unaingia tena kuchafua nini?
Ah, wewe pambana na wewe.
Alafu mimi nisafishe.
Kazi yako hiyo.
Au sio?
Ya.
Ila yule dokta sijui dokta nini sijui yule. Subiri, mimi nitamlia timing zangu, hapo mwenyewe timing zangu si unazielewa?
Ah, ya.
Ah.
Niambie kama hivyo mpenzi.
Naona sasa hivi somo langu limeeleweka mwenyewe. Unaamka unaenda bila kusurutishwa. Umesafisha vizuri kuchoni?
Siona kabisa choo kisafi.
Mwagia maji. Mwaga maji usinichafue. Hapo safi.
Kwa hiyo umelizika mama.
Haya maji ulikuwa na maji unataka ukayanywe?
Unaona kila siku lipelipia maji unasikia raha kabisa.
Kuingiza wanawake na kubesha unaweza, lakini hela kuchota maji huna.
Mama, hiyo sio kazi yako.
Oh, kusaidia kuchota maji.
Ah.
Asante yani. Yaani wewe acha tu. Yaani nikaona bora hata nije huku huku. Maana tungeongea kwenye simu. Wala tusingemaliza kuongea. Nikaona kwani tuongee kwenye simu na kati anti yangu hata ukae mbali. Karibu tu hapa. Nikaona bora nije. Anti mwenzio pale ninapokaa. Hata sijui mume wangu kapapendea nini yani. Yaani hata ningemjua huyo mtu ambaye amemleta pale kwenye ile nyumba. Yaani sijui hata ningemfanya nini. Yaani pale anti yangu mule ndani. Mbona machangu doa? Na kuna wanaume ndio wao mabachela. Yaani hao wanaume masaa 24 wanaingiza wanatoa, wanaingiza wanatoa. Na hao wanawake wanaingiza wanaume wanatoa, wanaingiza wanaume wanatoa. Sasa hivi imefika kipindi sasa mpaka wanaume mule mule ndani wanatembea nao. Anti, kama unavyonijua ninavyompenda mume wangu, nimeenda mwenyewe kwa huyo Concord wa humo ndani, nimeenda kujisalimisha. Nimemwambia, yani nimeenda tu kumuomba nitembee na mume wangu. Lakini hayo masharti alionipa. Yaani akitaka chochote mimi niwe nampa. Anti, imefika kipindi sasa hivi akitaka kula, yani akitaka chakula, mimi nikipika hata ugali robo wa mume wangu, anakuja ananiambia nimpe. Akitaka sukari asubuhi anakuja kwangu mimi kunigongea nimnunulie mimi sukari. Anti, sasa kitu ambacho kinanikera mpaka pedi.
Sasa tutafanyaje? Basi uhame.
Nihame. Anti, si unajua ndo kwanza tuna miezi miwili mule ndani na tumelipa kodi ya miezi 8. Nihame, unadhani mume wangu atakubali?
Ukimwambia mumeo atakubali uhame.
Anti, unahisi mume wangu atakubali?
Sisi tulikufunza maneno mazuri tu, tukakufundisha. Kaa na mumeo, mwambie maneno matamu atakuelewa. Na nyumba kama hizo zinahitaji stara. Kwanza kwa Mwenyezi Mungu inakuwa sio vizuri, dhambi. Kwa hiyo nyumba zingine hizo zinakuwa hazina baraka.
Tajaribu kuongea naye maana nimechoka.
Haya basi, ngoja nikaandae kidogo.
Sawa, nakusikiliza.
Nimeenda kuangalia mazingira ya chuo nimekuta yapo vizuri.
Asante.
Umejitahidi sana. Hata mimi binafsi yangu pia nimependa ulichokifanya. Yaani umefanya adhabu yangu kama nilivyokuwa nategemea nitaikuta. Sawa. Alafu jamani, yaani huu ndo ustaarabu. Yaani ukisikia sasa watu wanaishi pamoja na kwa upendo ndo kama hivi. Unaona? Jonijo, natumaini wewe ndio utakuwa chachu ya kuwashawishi mabachela wenzako wakawa kama wewe.
Hilo sijali, cha muhimu itabidi uniachie tu namba zako.
Unajua mazingira yakiwa masafi, unakuwa na mtu hata ile hali ya kujivunia kila sehemu. Yes. Kwa hiyo nimependa na naomba isiwe mwisho. Mama, nimekupa cheo kikubwa na nadhani utakisimamia vizuri. Haya jamani, kuna lingine tena au mimi niwaache?
Lingine lipo.
Nilikuwa naomba unisaidie kusema nao hawa vijana kwa sababu kule nyuma kuna majani yamejaa, madimbwi yale yamejaa maji. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie ili waweze kukata zile nyasi na kufukia yale madimbwi.
Mama, nadhani ile siku nilivyokupa kile cheo, nilijua kwamba unaweza kuyabeba majukumu yote haya. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu yoyote unayeweza kumwambia akazibe hayo madimbwi na kutoa nyasi afu akaja akakataa.
Kweli.
Kwa hiyo naomba ukisimamie vizuri cheo chako.
Haina shida mwanangu.
Haya jamani, kuna lingine tena au mimi niwaache?
Jingine lipo mwanangu. Unajua swala la mabachela mwanangu, nilikuwa naomba ukae uongee na baba. Hawa mabachela wamekuwa ni kero. Nilikuwa naomba tu baba kama ataelewa, ukizungumza naye vizuri, hawa mabachela aweze kuwahamisha ili aweze kupangisha watu wenye familia zao, watu wenye heshima. Kwa sababu yani humu ndani hatuna amani, yani hatuna raha. Yani mabachela wamekuwa ni wasumbufu kweli kweli. Nilikuwa naomba ufanye hilo mwanangu.
Hilo ni kweli mamangu, lakini kwa hapo mimi sina huo uwezo, yaani bado sijafikia hivyo vigezo vya kumshawishi baba kwamba sijui aje afukuze mabachela au apangishe watu ambao wana familia zao, kwa sababu sijui mwenyewe ana mkataba gani nao watu. Ila usijali, nikuondoe shaka kwamba mimi nitaongea na baba na pia labda anaweza akaliweka hili jambo sawa.
Bi mkubwa, vitu vingine uache shobo mpaka wenyewe unaona. Kwa hiyo daktari wa taifa. Mbona hujanipa hata hizo namba? Basi chukua zangu kama kunipa inakuwa mtihani.
Namba zangu nitakuletea siku nyingine,
Kwani siuelewi jamani?
tufanye siku nyingine.
Hauna muogopa wewe?
Okay, nitajiza kwako
06 23
kidogo kidogo basi.
82 82 43. Wewe ukinicheki tu, yaani ukituma message daktari wa taifa nitakuonyesha.
Bwana jamani, mimi nawaacha.
Haya mwanangu, msalimie baba.
Haya mama.
Mission ndio inaanza. Na huyu mtoto lazima atakuwa wa kwangu. Afu mzee Madiba tamuita baba mkwe. Subiri uone picha.
Yaani huyu bibi msomi namna hii ameacha watoto wenzie wanachuo huko chuo huko miaka yote ipo huko, na unajua wanachuo walipokuwa, kwanza ni wasafi, pili wana pesa. Ameacha kuwa nao aje kuwa na wewe.
Tatizo unaongea hivyo, unasahau kama mimi ni mtu maarufu. Ndo hapo.
Umaarufu wako chochoroni huku hauwezi kufanya wewe na yule.
Basi subiri tutaona. Wewe mwenyewe ndo utakuja kunipa majibu kwamba Jonijo wewe ni mbaya, baba yako.
Haina shida. Wakati mimi najiandaa kuona la kwako Jonijo, na wewe jiandae kuona la kwangu ambalo nahakikisha mabasha lazima mtoke. Yaani vyovyote vile mtatoka.
Okay, poa.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you want to be. Step four, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up.
Lipo.